Jasiri, alikuwa mchangamfu, alikuwa anajitoa, lakini vile vile shuleni alikuwa akifanya vizuri. Huyo ndiye mwanzilishi wetu wa Scout, Sir Baden Powell, ambaye amezaliwa mwaka 1857. Kwa maana hiyo na sisi ambao tumeweza kupata haya mafunzo, lakini tukirejea kwa mwanzilishi wetu wa Scout ambaye ni Sir Paul Baden, kuna vitu vingi sana vya kuweza kujifunza kupitia yeye. Lakini vile vile ni lazima tuishi kwenye zile kanuni za Scout, ikiwemo swala zima la uaminifu, uzalendo, kujitoa, kuwa mchangamfu, kusaidia viumbe, kusaidia viongozi. Yani kwa mfano umetumwa na kiongozi, unatakiwa uambiwe jambo, unatakiwa ufanye jambo fulani, utakiwe kulifanya kwa manunguniko, si ndio? Yani ukitumwa hapo hapo unatakiwa utekeleze, sio unaanza kunungunika au unaanza kuhoji. Lazima ulifanye. Hizi zote ni sifa za scout. Kwa hiyo tusiache ahadi wala tusiache zile kanuni, tuishi nazo. Twende tukawaelimishe vijana wenzetu waache tabia ya kusagana na waache tabia ya mambo ya ushoga. Tumeambizana hapa, mnafahamu definition ya ushoga ni nini, usagaji ni nini, mmeniambia wenyewe. Kwa hivyo vitu tunavikemea. Dini inakemea, mila zetu na desturi inakemea, lakini na serikali pia inakemea, na sheria ipo. Mkikutwa jinsia moja mnafanya mapenzi ni kosa kisheria. Yaani unashtakiwa, unaingia hatiani na unafungwa. Hilo ni katika ushoga na usagaji ambapo nyinyi mnaweza mkaamua kufanya hivyo wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ni marufuku. Lakini cha pili, kuna swala la kulawitiwa na kuna swala la ubakaji. Mmenieleza hapa kuna mazingira ambayo mtu anaweza akaja akakupa pipi, akakupa hela, au unatembea huko vichochoroni mtu akakukamata akakwambia usipige kelele, nitakupeleka polisi au nitakufanyaje. Kwa maana hiyo ina maana hapo manake ni mkubwa, si ndio eh? Anataka kumfanyia mdogo kitendo kibaya. Kwa mwanamke ina maana anambaka, kwa mwanamume anafanyaje? Anamlawiti. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio wa kwanza na haya mafunzo yetu ya uskauti tuliyoyapata. Skauti si na mjinga si scout. Ehe. Kwa sababu skauti si mjinga na mjinga si skauti. Yakitokea mazingira kama hayo, tumia mikono yako, tumia miguu yako, tumia kichwa chako, mdomo wako. Unaanza kumshughulikia mapema huyo mtu. Omba msaada mapema mno kabla hajakujeruhi. Omba msaada. Asikutishe, atakuua, atakwenda polisi, atafanyaje polisi? Utaenda wewe, sio yeye. Wewe ndio utakwenda kushtaki polisi. Kwa hiyo chukua hatua hiyo kwa haraka. Na kama itatokea bahati mbaya, yametokea mazingira ikashindikana, ukafanyiwa hicho kitendo, toa taarifa haraka sana. Toa taarifa haraka sana. Ukiwa shuleni, toa taarifa shuleni. Ukiwa nyumbani, toa taarifa kwa wazazi, na usioge ndani ya masaa 72 ili upatikane ushahidi kwamba hicho kitendo kweli ulifanyiwa. Lakini tuchukue tahadhari mapema ya mambo haya. Tahadhari ya kwanza, sisi wenyewe tulindane. Sisi wenyewe watoto, wanafunzi, tulindane wenyewe kwa wenyewe. Kama kutoka shule kuelekea nyumbani ni mumbali, usitembee peke yako. Sawa?
Yes, madam.
Usitembee peke yako. Fatana wawili, watatu, wanne, msitembee tofauti. Lakini pia mlindane. Mwana msichana, mvulana ni kaka yake, na mvulana msichana ni dada yake. Nyinyi ni kaka na dada, sio mtu na mchumba wake, sio mtu na mpenzi wake. Nyinyi ni kaka na dada, kwa lazima mlindane. Nyinyi watoto wa kiume mkiona dada zenu wanasarandiwa na ile minjemba, chukueni hatua ya kuwalinda dada zenu. Msikubali kuachana wala kutembea mmoja mmoja. Tuishi Katika zile kanuni zetu, lakini tuishi katika ujumbe ambao ametuachia Paul Baden. Mlezi wa Skauti Tanzania ni nani? Nani?
Mama Samia Suluhu.
Mama Samia Suluhu ndo mlezi wetu, si ndio?
Yes.
Tutamwangusha mlezi wetu kwa kupata mafunzo ya skauti afu tunakuwa ovyo ovyo, wajinga wajinga, tutamwangusha?
No, No.
Hatutarajii kumwangusha Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes, madam.
Tutamwangusha Mzee Ali Hassan Mwinyi?
No, madam.
Na ambaye amekuwa mdau mkubwa sana kwenye mambo ya skauti, tutamwangusha?
No, madam.
Skauti oye!
Oye!
Skauti safi!
Safi!
Skauti juu!
Juu!